Tunajua maisha mazuri yaliyo nayo Lowassa yametokana na chama hichi. Uongo kweli? Wale kina Fredi wamesomea pesa za chama hichi. Uongo kweli?
Kweli.
Uwezo walio nao umetokana na CCM. Uongo kweli?
Kweli.
Leo yule mtoto amevimbiwa anasimama eti nimekuja kuwashikisha adabu. Amshikishe adabu baba yake kwanza. Fredi anaweza kumshikisha adabu nani? Chama hichi ndio kimelea baba yake. Chama hichi kimewapa ugali anayolingia Fredi umetokana na chama hichi. Leo anasimama eti nimekuja kuwashikisha adabu. Amshikisha adabu nani? Chadema ndo walitangaza nchi nzima kwamba baba yake ni fisadi mkubwa. Uongo kweli? Lini aliwashikisha adabu? Huyu mtoto wa namna gani? Unajua kushiba kitu kingine, kuvimbiwa kitu kingine. Nimekuja kuwasihi watu wa Dar es Salaam, kuna vitu tusidanganywe. Mabwana mko hapa, wengine nawaona mmevaa kofia za Kiislamu, wengine nimeona mna misalaba. Heshima kwa wanadamu ni jambo la lazima. Hivi hapa kuna watoto wa kike hapa. Mungu apishe mbali, maana mama Neema asimsikie, maana najua piga picha wanafiki, hii msichukue. Nimuone binti hapa, nimempenda, namwambia binti nisubiri, anasimama. We mtoto wa wapi? Mimi wazingiziwa. Naambia mtoto una sura mbaya, lakini nimekupenda. Atakubali? Labda huyo chizi huyo. Lakini binadamu anataka sifa. Ukimuona mpe sifa yako. Binti una macho mazuri, anacheka hehe, unatumbukiza shida. Niseme nisiseme, Waitara oye! Wangapi mtampa kura? Punga mkono juu kule. Udadade, Kigoma limeinuka. Binadamu yoyote anataka sifa. Nyinyi viongozi wa dini mko hapa, mimi najua Waislamu mkiingia msikitini, kitu cha kwanza ni kumsifu Mwenyezi Mungu katika ukubwa wake, unayeumba mbingu na ardhi, unayetoa neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa, unatoa sifa, baadaye unapiga mzinga. Mwenyezi Mungu tujalie. Na Wakristo najua mkiingia kanisani, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, alafu baadaye unatumbukiza shida. Tupe riziki ya leo. Leo wanakuja wapinzani, mwanzo mwisho wanamtukana rais. Hivi nataka nikwambie, nenda dukani hapo, umeishiwa sukari, unataka kukopa kwa mwenye duka, unafika pale anatoka mkeo, anambia huyu mwanamke mwenye sura mbaya, mkeo anakwambia ndio. Na huyu mtoto mwenye pua mbaya mwanao ndio, nipe sukari ya mkopo, atakukopesha. Watu wajinga hawa wanamtukana rais, wanatukana chama chake, alafu wanasema tutawaletea maendeleo. Kutoka wapi? Kutoka wapi? Lakini leo mkimchagua Waitara, mmoja ya watu watakaofurahi ni Ngosha Msukuma. Piga makofi kwa Msukuma.
CCM mpya, Tanzania mpya. Viva vijana, viva!